Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha Command Your Morning. Naitwa Dr. na Nabii Olivia. Ni siku nzuri. Kabla haujaenda katika kazi ya mikono yako, tamkia asubuhi yako baraka. Nami niko hapa kukutamkia baraka we ambaye moyo wako umeinama, kukutamkia baraka we ambaye umeumizwa, unalia, machozi yamejaa katika uso wako, kukutamkia baraka we ambaye una deni ambalo umekosa usingizi, kukutamkia baraka we ambaye umefukuzwa kazi, kukutamkia baraka we ambaye umesubiri muujiza wako wa mtoto, wa ndoa, wa masomo kwa muda mrefu. Nina uhakika asubuhi ya leo Mungu atafanya jambo jipya. Somo langu kwako ni kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Kuna watu mnanitazama, kuna vitu mmevingoja muda mrefu, lakini nataka nikuhakikishie Mungu ni mwaminifu. Hata kama unaona umri wako umekwenda, Mungu ni mwaminifu, atatenda. Hata kama unaona magonjwa yamekusonga, umefilisika kabisa, Mungu wetu ni mwaminifu. Huwa akawii wala achelewi. Leo ninataka kuzungumza na mtu ambaye ana maswali mengi ndani ya moyo wake. Anasema, mtumishi wa Mungu, unasema nitamkie siku yangu baraka. Nimeomba nimechoka, nimeenda kwa waganga nimechoka, nimeuza kila kitu nimechoka. Huyu mtu hana dalili ya kubadilika. Hizi nguvu za giza zina namna ya kuniachia. Hii kazi ninayofanya vita kila siku. Nataka nikwambie Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa wakati na majira yake atakutendea tu. Ni mwaminifu asubuhi, ni mwaminifu mchana na ni mwaminifu jioni. Furahi mwana wa Mungu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 3 na ule mstari wa 3, lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Mwovu yupo kuharibu biashara, kuharibu mahusiano, kuharibu utumishi wako, kuharibu kusudi la Mungu katika maisha yako. Mwovu yupo. Sijui wewe unayenitazama asubuhi ya leo, adui ameharibu maisha yako kwa kiwango gani? Nataka nikwambie Mungu ni mwaminifu. Haijalishi umekuwa hapo kwa muda mrefu kiasi gani, Mungu ni mwaminifu. Anasema lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda. Unaamini ya kwamba kila kitu kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu? Unaamini ya kwamba Mungu akiwa upande wetu sisi, hakuna mtu anayeweza kuwa juu yetu. Uchawi hauwezi kuwa juu yetu, magonjwa hayawezi kuwa juu yetu, kilio hakiwezi kuwa juu yetu. Mungu ni mwaminifu kwako wewe unayenitazama. Naongea na mjane ambaye anasema, Nabii Olivia, unaongea nini? Mungu ni mwaminifu, mume wangu amekufa, mke wangu amekufa, watoto wangu wamekufa, mtu niliyemtegemea amekufa. Bado Mungu ni mwaminifu katika maisha yako, atafanya jambo jipya, usikate tamaa. Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 10, anasema hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho cha dhambi zetu. Naongea na mtu ambaye ulikuwa mdhambi sana, Yesu akakuokoa. Naongea na mtu ambaye bado unawaza kuokoka. Si kwamba mimi na wewe tulimpenda Mungu, yeye alionyesha uaminifu wake kwetu akamtuma Yesu Kristo ambaye kwa jina lake tumeokolewa, tunapata nguvu ya kwenda kufanya kazi, tuna ulinzi. Kwa jina la Yesu tuna uponyaji, kwa jina la Yesu tuna kibali. Unaamini kwamba Mungu ni mwaminifu, atafanya jambo jipya katika maisha yako? Mungu anataka wewe umwamini tu. Mungu anataka wewe umwamini tu na usiwe na shaka moyoni mwako. Nataka nikwambie wewe dada ambaye umekaa muda mrefu haujapata watoto, umekaa muda mrefu umeachika, ndoa yako imekufa kabisa, bado Mungu ni mwaminifu. We mjane, bado Mungu ni mwaminifu. We kaka ambaye unafanya kazi moja muda mrefu na haikulipi chochote, bado Mungu ni mwaminifu. Simama imara ukimsubiri Mungu. Simama imara ukiendelea kujua kwamba hatokuacha wala hatokupungukia kabisa, kwa sababu Si sisi tulimpenda yeye, bali yeye Mungu alitupenda sisi akatutumia Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo nina uhakika biashara yako itaenda. Kwa jina la Yesu Kristo nina uhakika amani itaendelea tena ndani ya moyo wako. Mungu ni mwaminifu ambaye atakulinda wewe na kukuokoa na yule mwovu. Wako watu ambao walipitia nyakati ngumu katika Biblia. Tunamwona Ibrahim na Sara walipitia hali ya utasa, tunamwona Daudi, tunamwona Musa, tunamwona Yesu Kristo alikuja hapa duniani kwa ajili ya kuniokoa mimi na wewe. Alikataliwa, alionewa, alipigwa mawe, alitupwa, lakini kwa sababu uaminifu wa Mungu ni wa vizazi hata vizazi, tulipata ukombozi. Nataka nikuhakikishie na nikwambie Mungu ni mwaminifu kwako. Haijalishi umechelewa kujenga, haijalishi umechelewa kufanya biashara, haijalishi umeshastaafu na pesa ya kustaafu imekwisha na tumaini limepotea, bado Mungu ni mwaminifu katika hali ulio nayo. Atakuinua tena, pokea neema. Atakubariki tena, pokea neema. Kuna mtu unanitazama, ulikuwa unaimba na sasa hivi kipawa chako kimekwisha kabisa kwa sababu ya kuanguka katika dhambi. Bado Mungu ni mwaminifu, ataachilia mafuta mapya kwako. We ambaye ni mwanasiasa unasema sasa inakuwaje kila mtu kila anachojaribu kinashindikana, jaribu tena. Maandiko yanasema kwenye ile waraka wa kwanza wa Yakobo sura ya 2 na ule mstari wa 4, lakini mkitimiza ile sheria ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vyema, bali mkiwapenda watu mwafanya dhambi. Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria, kwa maana yeye asiyesema usizini, usiue, usiibe, hakuzini lakini ameua. Semeni ninyi kwa kutenda kama watu watakaohukumiwa, maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu. Nataka nikwambie ya kwamba hata kama watu wamekuhukumu kwa kiasi gani, bado Mungu ni mwaminifu kwako, atakupa amani tena. We ambaye umepoteza kazi, kweli uliiba, kweli ulikula rushwa na sasa kazi imepotea, bado Mungu ni mwaminifu, anaweza kutuma tena kibali na baraka katika maisha yako. Mpendwa unayenitazama, tunalindwa na nguvu za Mungu. Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro 1:5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa kuja kwake Kristo mwisho. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Ndio maana nina uhakika wa kukuambia Mungu ni mwaminifu, maana anatulinda, maana anatupa chakula, maana anatupa afya njema. Hivi tulivyo ni kwa sababu ya uaminifu wake katika maisha yetu. Unapoamka asubuhi kwenda kwenye shughuli zako, tamkia kazi yako, tamkia familia yako, tamkia maadui zako ya kwamba Mungu ni mwaminifu, atatenda kwako. Nami nakuombea asubuhi ya leo, uaminifu wa Mungu udhihirike katika kazi yako, udhihirike katika mahusiano yako, udhihirike katika familia yako. Waone neema, baraka, kibali na upendeleo. Pokea neema ya Mungu na uendelee kuishi ukijua Mungu ni mwaminifu, hatokuacha, hatokupungukia kabisa. Amesema kupitia neno lake, sitowaacha ninyi yatima wala sitowapungukia kabisa hata ukamilifu wa dahari. Hajakukataa, hajakusahau, anakupenda, maana yeye ni upendo. Basi asubuhi ya leo nina uhakika utatamkia siku yako baraka, na ukijua Mungu ni mwaminifu. Hata kama umechelewa kujenga, bado Mungu ni mwaminifu. Hata kama umechelewa au unaona mambo mwaka unaisha hakuna kitu kinaendelea, bado Mungu ni mwaminifu katika maisha yako. Atafanya jambo ambalo wewe haukuliwadhia. Wewe ambaye unaumwa, maandiko yanasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Umeumwa muda mrefu, nataka nikwambie bado Mungu anaweza kukuponya. Pokea neema ya Mungu ukaishi tena. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.